Nikae upande huu.
Yaani mimi nakusalimia wewe nikupe heshima, unaleta nyodo.
Haya, kaa huko. Ya.
Alikwambia sina heshima nani?
Haya. Haya, mimi sipo.
Wewe unaonekana hata nyumbani kwenu hujafunzwa.
Nimefunzwa nikafundika.
Ai bibi we, mwana kwenda kwenda huko.
Makubwa.
Agnes. Agnes. Smile basi kidogo. Eh? Uchekage wewe, umependeza. Kwanza unajua ni mzuri eh? Yaani nikikuangalia nje na kwa golden girl. Yaani wewe ni mtu smart, unaonekana una mambo mengi by the way. Lakini pia natural, nimeipenda natural yako, alafu una macho fulani hata mbinguni hakuna.
Mama.
Kitu cha mwisho kabisa ninachoweza kukwambia ni kuangalia kwanza unyayo katikati mpaka kichwani una vitu hivi, yani una T tatu. Una T titi, T tumbo na T tako.
Na tita.
Kiukweli nilikupenda, nilitamani nikuite chérie, mon amour, mon ange, je t'aime. Ila naogopea nafsi yangu isiumie. Kwanza mtoto angali chini miezi 8, sijui miezi 9 mnasema? Miezi 9, na nina uhakika utarudishana na mke wako. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu kitu naombaga Mungu, nataka mwanaume wangu sio mwanaume wetu. Ingekuwa ungevumilia muda hata mtoto anakuwa na miaka 3 pale tungeishi.
Wewe una uhakika gani kama yule mtu sijaachana naye? Nimekuambia tumebaki wazazi wenza.
Pardon vraiment, pardon, pardon, pardon mon frère, pardon.
Ongea Kiswahili babu paro paro kumbe natutukana samani.
Johari ndiye.
Mimi nakupenda kabisa wewe. Kwani mtu mzuri wewe nikuache kabisa? Hey, hata niwa mimi ujue.
Nasema mimi Masai.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right, Season 6.
Unajua aliye wewe mzuri, alafu ukitoa uzuri, ukitoa na elimu uliopata, ukitoa na brand, yani unafaa kabisa kuishi keko machungwa.
Eh?
Keko machungwa. Makofi mengi sana kwa Alia. Makofi mengi sana kwa stage nzima wa Mr. Light. Hello. Hello. Usione.
So.
Usione. Watu wamekula leo. Nilimwambia zipite sambusa.
Yes, anyways, karibuni sana a brand new episode ya Mr. Right msimu wa 6, ladies and gentlemen. Hello DJ Baffy.
Tajiri.
Tajiri.
Yeah.
Jamani, mko poa? Mko bomba kabisa? Hebu nione mikono hivi kama mko poa. Yeah, that's what we do. That's how we do. Anyways, hii ni Mr. Right and huwaga I feel so good, kumbuka.
Sana.
Nikiwaga katika hili jukwaa kwa sababu najua hili jukwaa ndo sababu ya baadhi ya watu kutengeneza furaha zao
na mahusiano sahihi.
Yes, unajua ukishakuwa na mpenzi ndo furaha hiyo.
Sana.
Usingizi huo.
Nimekuja kujua kitu kimoja. Ukitaka kuona kama mapenzi yana nafasi kubwa sana, rudi nyumbani alafu mwenzako akununie, alafu iwe saa 5 kwenda saa 6. Uhakika kwenda sehemu nyingine huna. Kwa hiyo inabidi hapo uwe mdogo. Unabidi uwe mdogo kama nukta kwenye barua uchumba.
Wewe uonagi ukiwa na mchepuko wa nje mkigombana? Ukiwa na mchepuko wa nje ukagombana na mke wako, yule mchepuko mwenyewe unamuona hana maana.
Hana maana.
Anyways, it's holiday season, ladies and gentlemen. Tukumbuke tu kwamba Krismasi ni kesho kutwa, kwa hivyo tuna kila sababu ya kufurahia na kushukuru kwa kuweza kuiona another beautiful amazing Christmas tukiwa pamoja na familia na wapenzi wetu na wapendwa wetu Mimi niko sambamba na kakaangu hapa, au sio, with DJ Baffy on the ones and twos, lakini with our loving audience pamoja na wewe ambao unatizama sasa hivi kupitia Mr.
sana.
Right Show, usikose chochote ambacho kinaendelea hapa. Nafikiri tungeweza sasa kumkaribisha Mr. Right number Moja.
moja. Okay.
Let's go, Buffy.
Mr. Right wa kwanza huyo.
Tuone maisha atapata. Makofi kwa Mr. Right. Twende.
Miguu nikatwa mikono bila wewe siwezi.
Kazi ipo.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Una muda nashindwa kuelewa, au mapenzi ndo yamenizidia.
Excuse me.
Mr. Right. Kila.
Hebu irudie tena maana sijakusikia vizuri. Excuse me au excuse me?
Excuse me.
Excuse me.
Can't
Yaani inaonekana hata shule wewe hujaenda.
Kubwa makubwa makubwa, Mungu wangu. Nikae upande huu.
Yaani mimi nakusalimia wewe nikupe heshima.
Haya, kaa huko.
Unaleta nyodo.
Alikwambia sina heshima nani?
Hali mimi sipo.
Wewe unaonekana hata nyumbani kwenu hujafunzwa.
Nimefunzwa nikafundika.
Ai bibi we, mwana kwenda huko. Alafu na wewe nani unaitwa? Jina la kizungu, alafu kizungu chenyewe hujui. Hem, toka hapa mbele nikusaminishe kwanza.
Kwani hali amekuwaje leo? Mbona
wewe unaonekana kama sio wabuza. Kama sio wabuza kwa Mpalange, basi pale Magomeni wanapojiuza. Wewe.
Ali anaumwa jino. Ali anaumwa jino ghafla, jino ghafla. Haya nasema mimi na mdomo na haya kazi imeingia hiyo.
Nahitaji mwanaume tukiongea maneno mawili au matatu na sio maneno 100 au 300. Na hasira sana.
Ukiwa na hasira sasa mimi ndo maji ukininywa unateleza tu. Ina flow.
Takupiga ni kuue.
Kabla hujaniua mimi nishazika. Yaani kabla hujaniua mimi nishazika.
Agnes. Agnes. Smile basi kidogo. Eh? Uchikage wewe, umependeza. Kwanza unajua mzuri. Yaani nikiangalia nje na kwa golden girl. Yaani wewe ni mtu smart, unaonekana una mambo mengi by the way. Lakini pia natural, nimeipenda natural yako, alafu una macho fulani hata mbinguni hakuna.
Mama.
Kitu cha mwisho kabisa ninachoweza kukwambia ni kuangalia kwanza unyayo katikati pa kichwani una vitu hivi, yani una T tatu. Una T titi, T tumbo T
na tako. Lakini si chonde chonde mama, unapomwona huyu mdomo wake kama mie, ukimzalilisha huyu umenizalisha mie kaka yake. Na kuomba mwangalie mdogo kwa jicho la tatu. Kama shida basi maji ya kunde, vipo vitu vya kumspoil akala watatakata huyu, hata wengine hawakuwa hivi.
Jamani.
Agnes. Najua mdogo wangu wa ili chafu mweusi kama usiku wa balaa, lakini utamstiri hivyo hivyo. Kuna vitu vile mang'aa. Unaona vizuri? Unampa kikopo asubuhi, mchana, jioni kama dozi. Anabadilika. Asiwe sana kama wewe. Kila ugo hata picha ana edit asije akapata usumbufu. Huyu anakuwa mzuri dadangu. Chagua nasi pata koroma. Kijana wa watu. Agnes namuombea kwa sababu kaka yake. Ana milioni 2 mwezi. Anapika mapilau Agnes. Yakibaki huko naitoa nyumbani. Makuku mama firigisi, shingo. Kwa watu. Unaona vizuri? Agnes, mtoto wa watu. Bado kibanda kipo, sio kama mnaenda kupanga Agnes. Mtalalamika labda nyumba ina umeme.
Basi mwachie.
Ina umeme?
Kumbuka haya. Agnes. Una lolote? Mpatie mic.
Kiukweli sijamkubalia kwa sababu cha kwanza nimeona kwamba ni mtu ambaye ni mbinafsi, mchoyo. Na pili kutokana hata na rangi yake sijamuelewa. Mimi ninachotaka sio kwamba nimtafutie sijui vipodozi sijui nini. Nataka mtakaye zaa naye watoto kidogo yeye na rangi rangi. Kwa ikikosea tu njia wamempata baba yao, kwa haitowezekana. Na pili mdomo, yani mimi ni mwepesi sana wa hasira, mdomo utamkosea vitu vingi. Kwa
Okay, kwa hiyo hapana.
Hapana.
Anyways, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha kwenu Mr. Right namba 2.
Makofi.
Makofi kwa Mr. Right wa pili. Let's go.
Hello, hello,
Mr. Hey.
Hello, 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 Mrs. Right.
Na miaka 28.
28.
Kabisa rafiki.
Sasa hapo ndipo nilipokuwa nakwambia yale. Kama ni miaka 28 sio baba yoyo.
Na mimi Ni Rorobaya.
ni Rorobaya. Kaka yani.
Ni kaka.
Molani ni kijana mdogo yes, wa kiume. Kwa hiyo huyu ni Rorobai.
Baba yeyoni
yule baba naona vizuri.
Kuanzia miaka mingapi?
Kwenye 40 50 huko.
Okay. Kwa huyu ni kijana.
Huyu ni kaka.
Kaka.
Rorobai.
Rorobai.
Bai.
Nimempenda sana.
Ndio sauti yako waga inabadilika. Atajionea mengi.
Johari umempenda Masai?
Nimempenda sana.
Baada ya hiyo ndio sauti yako ukiwaga nani kwenye ukiwa romantic. Toto kauta, toto kauta, toto kauta, toto kauta, toto kauta, toto kauta. Mtoto. Basi wewe mtoto.
Sasa kama amenikataa mimi nafanya nini?
Jamani, Johari kapata mtu.
Hii ni maajabu.
Dada huyo anaolewa, dada huyo anaolewa, mali kashatolewa, mali kashatolewa, dada huyo anaolewa. Jifunze kuruka, vua viatu uruke na Bwana. Unatakiwa uvue viatu Johari ili uruke na Bwana. Bwana ndio akuone bashasha lako. Kama uko tayari na wewe kwenda kuchunga, ukienda kwao huu msimu wa Krismasi unaenda kuchunga.
Sasa
Mama hiyo nakusikiza. Shusha pumzi kabisa bana.
Sawa. Kwa hiyo nauliza tena kwa mara ya mwisho. Huyu ndiye ambaye umemridhia pia? Ndio hapana?
Kwa sababu ameniridhia sina budi ya kwenda na yeye.
Sawa. Johari ndiye.
Mimi nakupenda kabisa wewe. Kwani mtu mzuri wewe nikuache kabisa? Hey, hata niwa mimi ujue.
Nasema mimi Masai.
Haya. Naomba tuchukue nafasi hii kumbuka kumtangaza
rasmi
Mr. and Right.
Mrs.
Okay, naitwa Norman Swai.
Roman?
What?
Norman.
Norman.
Norman. N-O-R-M-A-N.
Ah, Norman.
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 No, Yes,
Norman.
Sio Norman.
Norman.
Yes, Norman.
Yes.
Norman.
Yes. Na miaka 31.
Nice.
31.
Yes.
Okay.
Na nimeajiriwa kwenye kampuni ya masuala ya land survey.
Ndio nini hiyo?
Land survey, upimaji wa ardhi.
Aha.
Yes.
Wale
Wazee wa hatua.
Wazee wa beacons.
Beacon.
Beacon.
Zoa beacon.
Ya, na naishi Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Nyumbani umepanga?
Nimepanga.
Upande chumba.
Apartment.
Kazi kweli kweli. Mr. Right.
Yes.
Utaniambia Ali, utaniambia mimi utabiri wako uendagi ovyo. Mimi ni sio mtu zero, mimi ni mtu ambaye nina maono. Bwana amenong'oneza jioni ya leo.
Sawa, kumbuka.
Kiukweli nilikupenda. Nilitamani nikuite chérie, mon amour, mon ange, je t'aime. Ila naogopea nafsi yangu isiumie. Kwanza mtoto angali chini miezi 8, sijui miezi 9 mnasema? Miezi 9, na nina uhakika utarudishana na mke wako. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu kitu naombaga Mungu, nataka mwanaume wangu sio mwanaume wetu. Ingekuwa ungevumilia muda hata mtoto anakuwa na miaka 3 pale tungeishi.
Wewe una uhakika gani kama yule mtu sijachana naye? Nimekuambia tumebaki wazazi wenza.
Pardon vraiment, pardon, pardon, pardon mon frère, pardon.
Ongea Kiswahili mambo ya paro paro kumbe natutukana samani. Paro paro nini hapo? Una paro, tumeona paroko.
Samani, samani kabisa, sitoweza tena.
At least basi naomba nikutoe out.
Hebu ongea taratibu nisikie sasa.
At least naomba nikutoe out on a date.
Hapana, haiwezi kunisaidia chochote.
Sawa, nashukuru.
Ok, d'accord, merci. Bonne journée.
Nenda bonjour tena nini? Nenda usiseme hamna.
Sikiliza, yule kaka bora kaondoka.
Sawa?
Bora kaenda. Hivi nani itizama hawa? Mwenzio akwambia nataka mwanamke mtafutaji. Yupi?
Hamna. Na wewe Matilda nimejua.
Yule.
Kwa sababu hajui kutengeneza hata shilingi 100.
Yeye mwenyewe anakuambia nataka mwanaume tajiri. Nataka nini? Tajiri yule pale. Mwenyewe ana mtu wake lakini.
Tajiri.
Namna hiyo.
Amenisikitisha sana Zai. Zai, kwa nini ulizima? Na mimi kitu ambacho nikiangalia nikisikiza vigezo vya Zai, huyu kaka alikuwa navyo. Au nimekosea?
Narudia ile kauli yangu ya mwanzo kwamba sihitaji mahusiano ambayo atanifanya muda wote nijihisi niko vitani.
Kwa nini vitani?
Kwa sababu nishawahi kuwa na mwanaume kama yeye ambaye yeye mwenyewe kwanza anaamini kwamba yuko perfect. Unajua?
Hilo mbona amekaa very humble jamani.
Kutulia na mwanaume wa vile sio kazi ndogo.
Kama kuna episode yoyote pale itakupita katika TV, kule YouTube utakutana nayo. Lakini Instagram yetu at Mr. Right Show au at ST Bongo. Drop your comment, drop maoni yako, drop maswali yako, chochote kile tutapita nayo next episode. Kuna kingine?
Kingine hakuna, labda kama kuna kula, maana warembo mabwana wamekosa.
Mimi naona kuna kunywa.
Tunywe tu zetu hapa.
Kuna kunywa. Yes. Thank you guys for watching. My name is Aliyah.
Mimi naitwa Dr. Kumbuka Mtu na kumbukumbu zangu.
Merry Christmas and happy holidays.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.